Yafuatayo yanajiri kati ya saa 2 asubuhi na saa 3 asubuhi. Survivor Series.
Studioni niko naye Esther Wadongo kutoka maeneo ya Kakamega kule kuja kushare story yake nasi, mwenye umri wa miaka 35 asubuhi ya leo. Ni dada ambaye amepitia changamoto si haba, yani miaka 23 ameishi na ulemavu wa kutoweza kutembea, kuumia miguu na kupelekwa shule kupitia mkokoteni. Amejibidisha angalau kuweza kusoma na atimize ndoto yake ya ualimu, alafu mwalimu mmoja anasema kwamba hawezi kubali kuwa na mwalimu ambaye ni mlemavu katika shule yake. Kabla toka alikuwa anaeleza kwamba kakake ambaye angemsaidia tena alikuja akawa kipofu. Jameni Esther, ilikuwaje kaka kipofu naye?
Yeye naye macho ilianza polepole, lakini yeye pia ameenda kwa hospitali, ameenda Sabatia mara nyingi, tena madaktari wanapima ugonjwa haionekani.
Naam. Yaani ni changamoto ambayo mnapitia kama familia yani. So Esther, baada ya hii nafasi ya kazi kutoweka na wewe ukahisi kwamba yani sasa angalau hata kuishi ulimwenguni hutaki, pengine ulichukua hatua gani angalau kuweza kujirudisha?
Sasa kenye kilinisaidia ni kuelezea kila mtu, kwa unapopatwa na changamoto kama hilo, unakuwa na depression na unakuwa na machungu. So nilikuwa najaribu kuelezea kila mtu, wengi, most of them they were putting on my shoes, wanaona kweli ni uchungu, na wengi wenye nilikuwa nikielezea, wengi walikuwa tena wananielezea yao, so naona kumbe sio mimi peke yangu mwenye na yeah.
Naam. Naam. Unapitia changamoto hizi. Aha.
So hiyo ilikuwa inanitia moyo sana. Although it was so painful. Ilinichukua muda.
Kuna watu wengi Esther ambao wakipitia yale mambo wamepitia, ingekuwa sasa hivi wanaumia na depression. Pengine labda haikuwahi kukukumba wakati wote depression.
Mara nyingi, mara nyingi sana.
Ulijinasua aje kutoka kwa hiyo depression na msongo wa mawazo?
Bado hata, bado.
Bado uko nao?
Eh.
How do you live with depression every day, Esther?
Inakuwa ngumu kwa sababu mara nyingi hata utataka ukae peke yako, ama utapata unajiongelesha peke yako, unauliza Mungu, Mungu ni nini nimekosa, ama yaani sasa ilifika mahali nikaanza kuuliza Mungu, Mungu ulikuwa unaumba nani vile uliona tu ni mimi na ukaniacha hivyo na nimekosea nini, na heri ungeniumba. Nikauliza mama, mama, yaani ilifika mahali nikaambia mama, hata ungejua unanizaa, ningejua tu unanizaa hata nisingekubali unizae. Ama ungezaa hata hao watoto wengine huko na mimi uende unizae mbali hata kama ni Uganda ama Tanzania maybe huko. Ningeishi vizuri kwa sababu yenye naona sio kawaida.
Na mzazi wako ukimwambia hivyo anakujibu nini?
Yeye pia anaona ni uchungu, yeye ndiye anashangaa what is going on in my life. So yeye ananiambia tu tuombe Mungu.
Esther, sasa hivi unajihusisha na nini?
Sasa hivi huwa nafanya na kuna wakati wa bursary ya ward, mimi ni mmoja wao tunafanya vetting na tena na board member wa youth polytechnic.
Naam.
Sasa hizo vitu zinanisaidia to live or to gain.
Ndoto yako ya kuwa mwalimu bado ipo?
Sasa chenye nafanya, ilifika wakati hao watoto wadogo wakaanza kupata mimba mapema, class 8 na 7.
Naam.
Ya nafanya in most cases ni kuwafanyia guiding and counseling, wasome kwanza, wasijiingize kwa mambo ya mapenzi mapema.
Naam.
Kwa hata Maria alikaa akajilinda, ndio Mungu akaona ni mtakatifu, ndio akamtumia kuzaa Yesu Kristo.
Naam.
So hiyo nafanya bila kulipwa, but challenge ni kutravel kufika kwa hizo shule ndio shida. Kuwafikia yani, kwa sababu sina vile naweza kuwafikia kwa haraka, mpaka nitafute namna kitu kama fare, pikipiki ukomboe ndio ufike kwa hizo shule.
Naam.
Sasa hiyo inanisaidia sana kwa sababu naona wenye nazungumzia wamebadilika pakubwa.
Angalau inakupatia moyo hiyo kila siku.
Sasa inanipatia moyo kuona kumbe mi naweza kusikizwa ama ikiwa naweza kubadilisha maisha ya watu kama hawa. Kumbe I'm useful.
Anaitwa Kirwa King anasema mimi niko Kakamega lakini representing Nandi, ni jirani yangu huyo kule Kakamega namjua. Some human beings are just disastrous. Mungu atakulinda Esther.
Na atakuonekania siku moja. Anasema Billy, cha Mungu ni mengi, kumbe watu huko nje wanapitia machungu, lakini Mungu yuko na Esther, hata sijali. Bwana Billy, bwana napenda sana story ya Esther, na mimi bwana namlinganisha na Esther wa Biblia yule. Kuna kupitia hii dunia. I'm sorry for you Esther, God fought for you and God will fight your war this morning. It's a very sad story, lakini bwana ni survivor by the way. Kama anaweza kuencourage watoto wadogo ambao wanapitia madhila pia, disability is truly not inability. Nimeshukuru sana Esther kuweza kushare story yako nasi hapa katika Maisha Asubuhi yani.
Asante.
Kila la heri. Kama kuna mtu anakusikiza asubuhi ya leo na angependa kupatia msaada mmoja, ni msaada gani mmoja ambao ungependa akusaidie nao asubuhi ya leo?
Mimi kuna kitabu nilikuwa nakaa nikikiandika. Nikisha kaa kwa hiyo depression kwa nyumba naandika na huzuni nikilia.
Naam.
So heading inasema ya kwamba be patient and you will finally win, for a soft tongue can break hard bones.
Naam.
Then ya pili inasema don't look at 100 of reasons to stop you quiet, but look at the thousands of reasons to keep you going on your destiny, because challenges are there, are what make life interesting.
Ni kitabu ambacho umekiandika.
So kitabu hiki nilikuwa napenda mtu mwenye anaweza kunisaidia kikiandika kifanyiwe launching, kaa kinaweza kuuza kitanisaidia mahali.
Naam. Shukran sana. Ni story ya Esther katika Survivor Series asubuhi ya leo na kitabu.